Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Na leo tuko katika mji mkuu wa Nairobi ili kuweza kuangazia na kuweza kuzungumzia masuala ya mwaka mpya. Ni resolutions gani watu wameweza kuweka ama zile vile mpango ama mikakati ambazo watu wameweza kuweka ili kuhakikisha ya kwamba katika mwaka huu mpya haukui kama mwaka ule uliopita, mpenzi mtazamaji. Na nimesha kuzungumza na akina dada, mpenzi mtazamaji, akina dada ambaye kwa hapa nimeweza kuzungumza nao, na resolution yao ya kwanza ni ya kwamba watawacha pombe na ya pili watawacha bwana za watu. Na hili nimeweza kuweza kuzungumza nao wakaweza kusema hivyo, na ni jambo ambalo ni la kufurahisha. Acha nisikie maoni yao. Acha nisikie maoni yao. Watoa maoni. Toto maoni eh? Amini usiamini, saizi wanatembea wanaenda kuona bwana ya mtu, na ni jambo ambalo ni la kushangaza. Na ukiona hata angalia mpenzi mtazamaji, anaweza kupatia na mkoba, unaweza dhani ya kwamba mkoba huo ni mkoba ambao aliweza kununua, lakini amini usiamini ni mkoba ambao aliweza kununuliwa na bwana ya mtu. Na wanasema ya kwamba bwana ya mtu akiwa kwa nyumba ndio wa mtu, lakini akiwa huku nje, amini usiamini.
Na usitufuate wewe.
Tunataka utoe maoni. Eh? Si utoe maoni? Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Tunazungumzia New Year's Resolutions ama vile vile ukipenda mikakati ama mpango ambazo mtu umeweza kuziweka za mwaka mpya. Na leo niko na hawa kina dada wameweza kunipatia resolutions zao za mwaka mpya. Utakuwa unajiuliza ni resolutions gani? Moja, wameweza kusema kwamba watawachana na mabwana za watu. Kuanzia leo watakuwa ni watu wenye kuachana na mabwana za watu. Wamesumbua, wameweza kuhangaisha wanawake wengine huku nje. Wanawake wamekuwa kilia, wakakuwa wanajiuliza bwana zao mbona warudi nyumbani. Amini usiamini, nimeweza kupatana nao hapa na wameweza kukubali hao ndio kwamba wamekuwa wakisababisha jambo hilo. Na mwaka mpya huu wamesema hawatakuwa wanaenda kwa mabwana za watu tena. Acha nisikie maoni yao.
Yeah.
Eh?
Seriously.
Yeye wanafanya hayo mambo sana, anapenda.
Eh. Eh.
Na wewe?
Ah, mimi ni wa Mungu.
Vile vile umeweza kusikia kinaga ubaga wameweza kujiongea wenyewe. Yeye ameweza kusema kwamba hata baga ambayo amenunuliwa ama kuweza kwenda Mombasa, watu wengi wanashangaa alienda Mombasa siku gani? Ilikuwa ni kwa minajili gani alienda kuweza kwenda Mombasa, lakini alienda na bwana wa mtu.
Alinyonga kisikia.
Ready?
Ati hapana.
Nikiripoti hapa Nairobi CBD, mimi mwenyewe Nicki Bigfish. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Leo tuko katika Jeevanjee Gardens ili kuweza kusikia maoni ya watu kulingana na resolutions za mwaka mpya. Mpenzi mtazamaji, resolution utakuwa unajiuliza nini? Ni mpango ambayo unaweza kuwa umejiwekea ili uweze kuhakikisha kwamba mwaka wako unakuwa bora zaidi kuliko mwaka ambao uliopita wa mwaka wa 2020 ambao umeweza kuwa ni mwaka mbaya kwa watu wengi. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao nishazungumza nao. Utakuwa unajiuliza nimezungumza nao kuhusu nini? Ni resolutions. Jamaa ambaye unamwona hapa nimeongea naye akasema 2021 anataka kuanza mwaka mpya awachane na pombe. Maanake kwa sababu ya kwamba mwaka uliopita alikuwa anakunywa pombe chakari, anapatikana amelala kwa mtaro. Lakini saa hizi amesema anapunguza pombe kabisa. Ukiona anapandisha max yake juu ama vile barakoa ukipenda kusema kwa Kiswahili, ni kwa sababu ya kwamba amesema yeye hatakuwa anakunywa pombe. Na pia vile vile mwanadada ambaye unamwona pale, resolution yake ya 2021 ni kuweza kuachana na mabwana za watu. Amesema ya kwamba huyu ambaye ako na yeye hapa ndio wa mwisho kuonekana na yeye akiwa bwana ya mtu, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba bwana ya mtu ukiwa na yeye nyumbani ndio bwana wako, lakini akiwa hapa nje ni mali ya umma. Jamani mpenzi mtazamaji, hapa vile unatuona hapa tumekaa na mwanadada mmoja na mali ya umma moja. Acha nisikie maoni yao. Msemaje kuhusu mambo? Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Na leo tuko katika Nairobi CBD ili kuweza kujua watu wanafikiria vipi kuhusu mwaka mpya, resolutions ama vile vile mpango ambazo mtu ameweza kujiwekea mwaka mpya, mwaka huu wa 2021 watu watakuwa wanafanya vipi. Na mpenzi mtazamaji, amini usiamini, nimeweza kuongea na akina dada ambao wako hapa, wameweza kusema ya kwamba kitu ya kwamba resolution number 1 itakuwa ni kuweza kuacha pombe. Resolution ya kwanza atakuwa ni kuacha pombe, na resolution ya pili ni kuacha mabwana za watu. Jamani mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na wananchi na ukisikia watu wanasema vitu kama hivyo, ni jambo ambalo ni ya kufurahisha kwa sababu itabadilisha, itaweza kufanya watu waweze kuishi kwa amani, kwa sababu mwaka uliopita wameweza kusumbua bwana za watu.
Na vile vile pia wameweza kukua ni wenye kubugia mvinyo sana. Acha nisikie maoni yao. Kutoa maoni. Sasa kutoa maoni.
Ah, niko tu sawa.
Eh?
Ah.
Mtoe, si mtoe maoni. Basi amini usiamini, nimeweza kuzungumza nao. Ukisikia vile amesema, amekubali, amesema kwamba ni jambo gumu kuweza kuachana na bwana za watu, lakini ataweza kujaribu. Na vile vile basi, mpenzi mtazamaji, mwanadada ambaye unamwona hapa pia amenyang'anya bwana za watu kama wanne hivi, na ni jambo ambalo ameweza kulifurahia kwa sababu bwana za hao watu wanamlipia nyumba. Hata hiyo bag ambayo unaona amenunua, utadhani ni pesa yake, lakini ni pesa ya bwana ya mtu mwingine. Wacha tusikie maoni yake. Toa maoni. Toa maoni. Vile vile ameweza kumsikia akiongea kwa kinaga ubaga, amesema kwamba hata pale amekaa anamsubiri bwana wa mtu, na amesema kwamba huye mko yake aweze kumgoja kule nyumbani, lakini akiwa huku nje yeye ni wa kamati. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, basi ni mimi wenyu Nicky Bigfish. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Tunaweza kuzungumzia masuala ya mwaka mpya na mikakati ambayo zimeweza kuwekwa watu, ama unaweza kusema resolutions mtu ako nazo za mwaka mpya. Na hizo ni gani? Hizo ni mpango ambazo mtu kuwa anajiwekea, anasema vitu fulani sitafanya na vitu vingine nitaweza kufanya ili kuweza kuboresha mwaka ujao ama mwaka mpya. Na leo nimeweza kuja katika Jeevanjee ili kuweza kuzungumza na watu, mpenzi mtazamaji, na watu ambao unaona hapa nishazungumza nao na wameweza kunipatia resolutions zao, au walikuwa washanipatia resolutions zao za mwaka mpya wa 2021. Jamaa ambaye unamwona pale, resolution yake moja ni ya kwamba atawachana na pombe. Maanake ni mtu alikuwa analewa chakari, anapatikana amelala kwa mtaro, lakini saa hizi 2021 mwaka mpya atawachana na pombe. Na vile vile akina dada ambao unaona hapa, resolution yao wameweza kuniambia ni kuweza kuachana na mabwana za watu. Mwaka huu mpya hawatakuwa wanafuatana na mabwana za watu tena, watawachana na hiyo mambo kabisa. Ukiona vile anaanza kucheka pale, yeye alikuwa anasema ya kwamba moto yake ni ya kwamba bwana ya mtu ni ukiwa na yeye kwa nyumba, lakini akiwa huku nje ni mali ya umma. Ameweza kupelekwa saloon, ameweza kununuliwa vitu ambavyo alikuwa anataka na mabwana za watu. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, basi umeweza kusikia maoni yao. Acha nisikie maoni ya mwanadada huyu.
Niseme nini?
Utawachana na bwana za watu?
Ah, mimi sina bwana ya mtu.
Umeacha? Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyewe Nicky Bigfish.